Meja Kunta ametoa taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram kinachohusiana na kifo cha baba yake mzazi, akisema kimesababishwa na changamoto tofauti tofauti. Tunakumbuka kwamba babake Meja Kunta alipoteza maisha tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka wa 2026 na akampumzisha kwenye makaburi ya Kisutu. Kile ambacho amekiposti Meja Kunta, ameandika taarifa inayosomeka: kuondoka kwa baba yangu ni pigo kubwa sana kwangu. Kwa muda mrefu alipitia migogoro ya mali, msongo wa mawazo na presha, mambo ambayo yalimuumiza sana. Ninaamini changamoto hizo zilichangia kwa kiasi kikubwa kuzorota kwa hali yake. Nimeapa kusimamia haki yake kwa njia za kisheria na kwa amani. Sitapambana kwa chuki wala visasi, bali kwa ukweli na haki. Kila mmoja ajipange na awajibike kwa matendo yake mbele ya sheria. Pia nitaomba msaada na usikivu kutoka kwa serikali yangu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili haki itendeke. Nina imani nitapita vita kwa msaada wa Mungu. Huyu ni Meja Kunta. Lakini pia kwenye slide ya pili ameandika, baba yangu ameondoka, lakini kilichofuata kimeniumiza kuliko nilivyotarajia. Siku ya pili nyumba inavunjwa kutafutwa hati, na kwenye mazishi unasikia kauli za tushindane. Mimi nimeamua kuyaachia yote kwa Mungu, sitashindana. Na komenti zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Nimeona hapa comment ya kwake Bill Nass ameandika, pole sana Blood, Mungu wetu ni wa haki, atasimama nawe. Mwingine anamwambia pole sana brother. Huyo anasema Mungu yu pamoja nawe. Anasema hao ndio ndugu aisee. Hii ni comment ya mtu mwingine hapo. Anasema jamani. Mwingine anasema Allah akusimamie. Mwingine anamwambia Meja Kunta, muda ambao Mungu anataka kukuinua na kukuonyesha ukuu wake kwenye maisha yako, kile unachohisi kinaweza kuwa msaada kwako, atakichukua ili ubaki na yeye. Ujifunze kumtegemea yeye, kumtukuza yeye. God is watching over before us, kwamba Mungu anaona kabla yetu. Huyo anasema pole Bigi, hata mchango wa mwanasheria tutakuchangia Bigi. Mwingine anasema uko kwenye mali za ukoo ungeachana nako tu Meja, Mungu atakupa zingine. Mwingine anasema hata 40 bado ndo kwanza siku ya 5 nyie. Mwingine anasema kwanza niulize hizo mali zilikuwa za nani? Mwingine anasema kuna mambo sio ya kumwachia Mungu mzee, wakiweka ugoko na we unaweka nondo. Anko ni wazo tu, nafikiri Meja ungeachana nao, Mwenyezi Mungu ana kusudi lake. Ni wakati wa kujipambania wewe na vizazi vyako vilivyo nyuma yako, kwa sababu familia yako inakuhitaji wewe. Huyu anamwambia mimi kama mimi nakushauri, na sio lazima ufuate ushauri wangu, usipoteze muda kupigania mali za urithi, sababu wewe bado kijana mdogo, tafuta za kwako. Hao wenye hizo mali wamekufa wameziacha, hata hao waliosababisha msongo wa mawazo kwa baba watakufa wataziacha. Acha kutafuta uadui na ndugu upande wa baba, acha kugombania mali ambazo zitagharimu maisha yako. Mwingine anamwambia kama hauna nguvu ya kiroho nyuma ya jambo hili, usitegemee serikali itakusaidia, ni bora ukaacha ujipambanie. Uzuri upo peke yako, sivyo watakuondoa pia. Mwingine anasema usishindane kaka, mali zinatafutwa. Jiulize, baba ameenda lakini mali kaziacha. Na tafakari, wewe ulizaliwa na kukuta, una gari, una umaarufu, ulipambana ukawa star na kuendesha maisha kupitia kipaji. Ushauri wangu, achana na hizo mali. Mwingine anasema ungeachana navyo tu, kama mwenyewe kafa kwa stress, hata wewe ungeachana navyo kwa kuwa tayari una kila kitu. Mwingine anambia pole, pole sana kijana, simama na Allah, mtegemee yeye peke yake. Wewe maoni yako ni yapi? Aweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.